Hii ni Mugambo TV. Leo aliyekuwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya Rigathi Gachagua pamoja na aliyekuwa akiwania kiti cha naibu wa rais kupitia muungano wa Azimio la Umoja haswa katika siasa za mwaka 2022 Martha Karua wameweza kuungana kwa pamoja na kuanzisha siasa jipya na muonekano mpya wa siasa katika eneo la Mlima Kenya. Jambo ambalo limezua mazungumzo sana haswa kwa wakaazi na wakaaji wa eneo hilo na pia kwa taifa lote nzima kwa jumla. Ikumbukwe Rigathi Gachagua na Martha Karua hawa ni watu ambao hapa mbele hawakuwa wanapikika kwa chungu kimoja. Rigathi Gachagua alitumia kila nafasi aliyoipata kuweza kumchafua na kumharibia jina Martha Karua haswa baada ya mswada ama niseme debate ambayo ilifanyikanga ya deputy presidential candidates back in the year 2022 ambapo Gachagua won against Martha Karua. Na baada ya ushindi wake Gachagua alikuwa akiuongelea kila kukicha akisema jinsi ambavyo alimnyorosha Martha Karua katika kinyang'anyiro kile ambacho walikuwa nacho katika siasa za mwaka 2022. Right now, today, more so speaking, Rigathi Gachagua had to apologize. And his way of apologizing, kama Mkikuyu na mtu ambaye anaelewa mila, tamaduni na itikadi zetu kama Wakikuyu, aliweza kubeba ng'ombe, mbuzi na kondoo pamoja na mazao ya shamba lake akayapeleka nyumbani kwake Martha Karua kusema pole kwa maneno yote ambayo aliwahi yasema ya kumtukana wala kumdunisha Martha Karua. Ina maana kuna kitu kimezaliwa baina ya hawa wawili, na kulingana na siasa ambazo tunaelewa kwa sasa na taarifa ambazo tunazo, Rigathi Gachagua amekuwa akitafuta chama ambacho atakitumia haswa kuweza kumuondoa Rais William Ruto mamlakani ijapo mwaka 2027. Chama cha Jubilee kiliweza kumpa ofa, lakini Gachagua akakataa, maana alijua chama hiki ni chake Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta, hivyo atakapochukua ofa ya Jubilee atasalia kuwa tu ni mtu ambaye anamfanyia kazi Uhuru Muigai Kenyatta, jambo ambalo Gachagua hakulitaka. Hivyo ukitazama kati ya vyama ambavyo vipo nchini, yes, vinatambulikana, lakini vinafifia. I mean, the structures of the state parties are there, but the party seems to be dying. It's like the NARC party, which is led by Honorable Martha Karua. So once Gachagua came knocking on Martha Karua's door to have him revive the party and for them to use the party to force William Ruto out of the office in the year 2027, Martha Karua had no otherwise. She had to take them on that offer. She had to take Gachagua up on that offer. And that is what she did. She accepted. Now, ukitazama haswa kulingana na katiba ya Jamhuri ya Kenya, Gachagua hawezi kuwania kiti cha urais ama kiti chochote kile katika siasa za Jamhuri ya Kenya mpaka itakapokamilika miaka 10. Labda kesi ambayo inamuandama ya kung'atuliwa mamlakani iliyopo katika mahakama ya High Court na Court of Appeal iweze kufutiliwa mbali, iwe mtu huyu aliweza kuondolewa, isemekane ilikuwa ni makosa kumng'atua mamlakani. Lakini kama itofanyika hivyo, 10 years he has to wait. So he will do that, but he wants Ruto out of office so bad. And when you look around the mountain, who are the people that have even taken the step of trying to vie for the presidency and they have a party that is still existing? One person is Martha Karua. She has done that. She tried vying for the presidential seat, though she lost.
But she has that experience and she has a party which has structures in place. So Rigathi Gachagua approaches her, tells her that we need to come together so that we will stand strong and give the Mount Kenya people a way forward, all of us together. Now let me tell you, if there is somebody that hates William Ruto with passion, it's Martha Karua. The history of William Ruto and Martha Karua is a history that it is written in black and white. If Martha Karua is asked of the most corrupt person in the history of this republic, she will, with no hesitation, bring up the name of President William Ruto. Because when she served as the Minister of Justice under Mwai Kibaki's regime, William Ruto was the Agriculture CS. And under the agricultural docket, there was a lot of corruption that was going on. And because everybody feared to talk about it, Martha Karua came out as the Minister of Justice and said, you know what? If you know that your docket is filled with corruption, and you know that you are stealing people's money and the government money, please resign. And once she said those words, a lot of Raila's friends attacked her, defended William Ruto, and Kibaki couldn't remove Ruto from the agricultural docket. So Martha Karua said, if you can't listen to what we are saying, I can't continue serving in a regime that is filled with corruption, and people who are corrupt are the ones that are continuing to hold high offices in the land. And she walked out. She resigned as the Minister of Justice. And one of the things that she resigned was because of President William Ruto, then as an agriculture cabinet secretary and a member of parliament of Eldoret North. Now, Gachagua is looking for people who knows Ruto's past as a corrupt leader, as a man that is incompetent. Where else to find that than somebody who went against William Ruto even when he was a member of parliament, exposing how corrupt he was? Only Martha Karua can do that. And that is why I tell you, Martha Karua will be on the ballot papers come the year 2027 as a presidential candidate, supported and backed up by Gachagua's team. Gachagua told us that he is going to make public the path to be followed by the Mount Kenya region before the end of this January. Now, the path has been drawn out. They have come together with Martha Karua and some other leaders from the mountain. Not only that, he is also seeking affiliations and coalitions with other parties from different, different parts of the country. Mambo ni kama hayo. Usisahau kusubscribe. Hii ni Mugumo TV.